Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Tunashukuru kwa kuweza kufika tena siku ya leo tukawa pamoja katika kipindi cha Wasaa Wako, ambapo kipindi hichi kinatuwezesha kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kujadili, kutazama masala mbalimbali yanayohusu dini yetu, jamii yetu kwa ujumla. Na hapa huwa tunakuwa tuna mada maalum pamoja na wageni ama wahusika maalum ambao kwa siku ile wanaweza kuungana nasi katika kuyatazama hayo ambayo tumeyakusudia siku ya leo. Kwa upande wangu wa kulia ninaye Ustadh Omar bin Hassan, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mashallah. Na kwa upande wangu wa pili ninaye Sheikh Mudrik hapa. Wote hako pamoja inshallah, tuwe pamoja katika kipindi hichi kuweza kutazama masala ambayo ni very important, ni muhimu sana katika kuyajadili, kuyatazama kwa mustawa na ustawi wa jamii yetu. Ama siku ya leo mada ambayo tumeichagua kwa pamoja tutaijadili ni mada inayohusiana na suala la adab. Na adab katika masala ya malezi ni hoja kuu na hoja muhimu. Nadhani sote ni mashahidi kwamba ikiwa jamii yetu imepungukiwa na kitu kinachoitwa adab, labda sisi wenyewe, watoto wetu, katika masala ya kutafuta ilmu, katika masala ya kuhubiri, katika masala mbalimbali, unaweza kukuta kwamba tunapoteza mwelekeo, kwa sababu adabu ni kitu cha muhimu sana katika kuyafanikisha malezi, kuzitimiza zile tabia ambazo ni tabia njema. Naam, kwa hiyo Ustadh Omar na Ustadh Mudrik insha Allah tutaiangalia kwa pamoja mada hii kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha siku ya leo insha Allah. Marhaban. Naam, tukitazama adab, adab ni suala la kuweza mtu kuwa na ihtiram kwake yeye, kwa waliomzunguka na kwa wengine, kwa watu wengine, kuwa na heshima, akaweza kwa neno la Kiswahili zuri sijui litakuwa lipi, lakini kubehave, yani kumtendea mwingine kwa utaratibu mzuri na kwa heshima. Manake ndipo tunaangalia kwa pamoja hapo adabu. Kwa hiyo ikiwa unalea malezi, lazima iwe ndani ya malezi yale kuna kitu adabu kwa yule unayemlea, umjenge kiadabu, manake anavyomtazama mwingine, anavyotendeana na mtu mwingine, iwe anatenda kwa utaratibu ulio mzuri, bila ya kuharibu, bila ya kuchukiza, bila ya kuleta makosa ambayo yanaweza yakaishusha heshima yake ama heshima ya yule ambaye amemlea. Manake wakati mwingine unapovuruga na kuharibu, lawama zinakwenda kwa nani? Kwa mlezi. Mlezi hakufunzwa vizuri. Inawezekana pengine amefunzwa vizuri kabisa, lakini wengine wanakuwa wanakimbilia kwenye pointi hiyo. Sasa suala la adab mimi nitalizungumza kabla ya kuwapisha wengine wakaweza nao kuchangia lolote zaidi, hasa tunautazama moyo. Moyo ndio ambayo hufundwa fundwa, ukatengenezwa na ukajazwa virutubisho, virutubisho ambavyo vikipokewa ndani ya moyo, ndipo moyo ule unaweza kuwa moyo fulani, kuwa moyo ambao utamheshimu kila mtu, kuwa moyo ambao utamjali kila mtu, na moyo ambao utaweza kujua vipi nafungamana na mtu huyu, mtu ambaye ni mkubwa kwangu kiumri, mtu ambaye ni mwanamke, mimi mwanamume lakini mwanamke na naamiliana naye vipi, nakabiliana naye vipi, nikiwa katika soko, eneo la sokoni vipi naweza kukabiliana na wale wa sokoni na wauzaji. Maana yake ni kila mahala, ukiingia kwenye gari vile vile, vipi unaweza ukaamiliana, ukatreat, Ukafanya ukafanza katika eneo kama lile la gari. Kwa hiyo tuseme tu kwamba adabu ni jambo ambalo ni la muhimu sana na la msingi sana kuweza mtu kuwa nalo, kuweza mtu kumjenga mtoto wake, mwalimu kumjenga mwanafunzi wake. Utumie muda mwingi kabla ya kufundisha kuweza kupandikiza adabu. Wanasema wachamungu waliotangulia, wanawachuoni waliopita katika kuzungumza swala la adabu, wanasema tulikuwa sisi wazazi wetu wanatupeleka mbali kabisa na mji kuweza kwanza kujifunza adabu kabla kujifunza ilmu. Manake muda tuliokuwa tukijifunza adabu ulikuwa mwingi mno kuliko hata ule muda ambao tulikuwa tunakaa tunapinda goti kwa shekhe na kuweza kuchukua ilmu. Walikuwa na maana gani? Manake ikiwa hata ile elimu ambayo ni jambo la thamani, jambo la wajibu kwa mtu kuwa nalo, na ni fahari ya mtu anapokuwa na ilmu, hasa ilmu ya kumtambua Mola wake, lakini ilmu ile lazima ivishwe ama iingie katika chombo kinachoitwa adab, kwa sababu ikiwa itakaa ovyo elimu ile haina chombo, haina mashikio, elimu ile ndipo pale utakuta watu wanatukana watu, mtu anakuwa hajui njia nzuri ya kumshawishi mtu, kumvuta katika ule upande ambao yeye anahisi uko sawa. Anaweza kumtukana hata mzazi wake, anaweza kumtukana hata mtu ambaye anaheshimika katika jamii, katika umma, katika nafasi yake katika Uislamu. Ndipo ukaona kwamba wao wanasema tulikuwa tunatumia muda mwingi kujifunza adab kabla hata ya kufundishwa ilmu. Sasa akifika mtoto yule, kijana yule, kufundishwa ilmu wakati ana adab, basi ile ilmu yake pamoja na kwamba ni chache, haijafikia katika martaba ya juu, basi unakuta mtu yule anavyofanya mbele za watu wengine, mbele za mashekhe na mbele za umma, akawa ni mtu wa kuthaminika sana, kwa kuwa matendo yake yanaonekana yamehifadhika ndani ya hichi chombo kinachoitwa adab. Sio tu kwamba nimejua, najua Qur'an tafsiri, mimi najua Riyadhus Salihin, najua Bulughul Marami, najua kadha wa kadha katika dini, ikawa wewe kila mtu unajua unazungumza naye tu vyovyote unavyotaka. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, ndipo wanawachuoni waliotangulia as-salafu salih kwamba tulikuwa tunachukua muda mwingi sana kujifunza adab kabla hata ya kujifunza ilmu. Na katika adab mashekhe zetu wanatufundisha kwamba kwanza ni kuvunjavunja huu moyo. Manake moyo una sifa ya kuwa na kibri, na moyo unaweza kuwa na sifa ya kuwa na riya, nifaq, unafiki ndani yake. Lakini mtu akatakiwa awe na sifa ya kuvunjavunja moyo. Moyo wake mtu ujione ni moyo dhalili, ni moyo wa chini, ni moyo ambao wako wengine wako juu zaidi katika ilmu, wako juu zaidi kuheshimika, na wako juu zaidi kwa kila jambo, kabla hata yeye mtu kujitukuza. Na ikiwa sifa hii ya kuacha watu wengine ndio wakutukuze na kujengea, kukupa nafasi yako, ni wewe kuwapa nafasi zao. Manake ikiwa utakuwa na adab kwa wengine, basi na adabu lazima itaambatana na tawadhu. Tawadhu manake ni unyenyekevu, vile ambavyo wewe utajishusha kwa watu wengine. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tawadhu anasema, man tawadhaa rafa'ahu Allahu, yule ambaye atakuwa ni ana tawadhu katika moyo wake, ana unyenyekevu, manake hajisikii, hajioni, hajipandishi mbele za watu wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo atampandisha. Na kinyume chake vile vile, ikitokea mtu anajipandisha kwa watu wengine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshusha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia kuhusu takwa akasema ya kwamba attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa, akipiga kifua chake kuonesha kwamba uchamungu hukaa katika moyo, wala si mavazi wala sura nzuri wala si pesa wala utajiri, bali ni vile mtu ambavyo atakuwa kafunzwa adab, halafu akaweza kuamiliana na watu vizuri, mazungumzo yake yakawa yana upeo, yana uzuri na haropokwi tu kwa kila mtu akazungumza namna ambavyo hujisikia kuzungumza. Kwa hiyo Suala la adab ni jambo ambalo lina msingi sana, kwani atawadhu ndani yake pia ni sehemu ya adab, kwamba unyenyekevu ukiwa utakuwa unajishusha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupandisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura An-Najm anasema wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, wala msizitakase nafsi zenu. Maana kujifanya mtu yeye ndio yeye, yeye ndio kila kitu, yeye anajua sana, yeye hodari. Mwenyezi Mungu anatukataza kwa kutuambia wala tuzaku anfusakum, huwa yeye Mwenyezi Mungu a'lamu, ni mjuzi zaidi, biman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yupi hasa ni mcha Mungu? Hili ni lake yeye Mwenyezi Mungu, anamjua mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe ajitahidi kutenda mazuri, kuacha kufanya mabaya. Mwenyezi Mungu mwenyewe atampandisha, na atumie nidhamu katika kukabiliana na watu wengine, atumie njia nzuri katika kulingania, atumie njia nzuri katika kuwalea watoto, na watoto utakuta wenyewe wanamkubali kwa kuwa tu anajua namna gani ya kuweza kuwafunza, kuongozana nao na kuwakataza katika masala mbalimbali. Nimezungumza kwa utangulizi ambao ningependa kujazia kidogo ili niweze kuchangiana pamoja na wenzangu ambao wametuzunguka siku ya leo hapa. Tumezungumza swala la kuuponda moyo. Moyo watakiwa upondwe pondwe. Ziko njia nyingi za kuuponda moyo. Mfano tu wa masheikh wale wanachuoni hasa wa kweli waliotangulia ambao walimshiba Mwenyezi Mungu katika vifua vyao, wao hawakuwa tu wanawaheshimu watu au kuwaheshimu wenye elimu, walikuwa wanawaheshimu hadi wanyama. Na ndiyo si wanawachuoni tu, hiyo ni akhlaq, ni katika akhlaqi za mitume alayhimussalam. Walikuwa wanawapa nafasi na kuwaheshimu hata wanyama. Ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta namna gani Mtume sallam nyakati ngapi alikutana na wanyama akawapa nafasi zao, akawatetea na kuwaheshimu. Ndio maana akaitwa rahmatan lil alamina, ni rahma kwa viumbe wote, si wanadamu tu wala majini tu, bali viumbe wote. Mtume sallam alikuwa ni rahma, akiwahurumia hata wanyama. Sasa katika swala la kuvunja vunja moyo, kuweza kuitengeneza hiyo adabu ambayo tunaizungumza sisi katika malezi yetu sisi, kuleleka na kuwalea wale wengine, basi ni hata wanyama. Mathalan natoa mfano ili iwe ni darasa tosha katika siku ya leo tukiondoka nayo, kwamba kuna mvua inanyesha. Mvua ile wakati inanyesha, ukakuta kuna baraza kidogo ya kuweza wewe kukimbia njia ambayo taroa, ukaingia kwenye baraza ambapo pana kipaa cha nyumba au sehemu, ukapata usiroe mfano. Lakini katika baraza ile kukawa kuna kuku na vifaranga wake amejikusanya nao pale, wanajificha mvua baridi, wale watoto wameingia kwenye mabawa. Kama ni mtu ambaye atakuwa na hisia za kiadabu na atakuwa anapenda kuishusha nafsi yake na anataka kuutengeneza moyo wake, hichi pia ni kipengele cha kuutengeneza moyo. Nadhani mtakuwa mmenipata hoja yangu. Maana yake ni kwamba ni afadhali aroe nani? Afadhali aroe yeye, kwa sababu kuku ni kiumbe ambaye ni dhaifu na anaweza akiingia akakimbia, ukipita tu anakukimbia, hata kuacha umtupe, lazima atakimbia baraza ili akupishe wewe. Akikimbia na kwenda kuroa na watoto wake. Hapa ni sehemu moja pia ya kama mfano wa kutengeneza moyo. Ni kheri uroe wewe, lakini kuku abakie pale. Utakuwa umefanya kutia athari katika moyo na ukaweza kupata hata fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yako njema, kwamba huyu kuku ahifadhike, huyu kuku astirike, aweze kukaa na watoto wake wasiroe, ila mimi haidhuru niroe. Hilo pia ni jambo la kiuchaji Mungu. Lakini pia mfano mwingine, kuna mtu alikosa hata mke. Yani mfano ambao unaweza ukiuchukulia wepesi ukaupa wepesi wake, lakini ni uzito sana, lina uzito sana jambo kama hili. Huyu bwana alikwenda katika nyumba, niwape kisa kidogo. Alipofika katika nyumba, akawa ameingia ndani ya nyumba ile, yeye na wazazi wake kwenda kuomba kwa ajili ya posa, kuomba mtoto aweze kupewa mwana wao yule. Walipoingia wamekaribishwa, wamekaa, ile nyumba ikawa inafugwa paka. Kwa hiyo kila wajua paka sifa yake ni mazoea.
Ataingia kwenye miguu, atapenya huku, atakupangusia kidogo manyoya yale. Sasa ikawa yule paka anapita pita huku, pisha pisha zile. Yule bwana ambaye anatarajiwa kuposewa, akifika paka kala kofi. Akija upande huu teke, upande huu ngumi. Kwa hiyo ikawa ni jambo ambalo yeye hatulizani kwa kweli kwa yule paka. Sasa baada ya kupeleka lile ombi kwa mtoto wao yule, baba mtu pale pale akawakatia, akamwambia, mimi kama mimi siwezi kumuozesha mtoto wenu binti yangu. Kwa nini mzee? Na mara jibu nalitoa hapa hapa, hata ufikiria. Akamwambia ndio, sina haja ya kufikiria, kwa sababu kitendo cha paka tu hapa kimenisomesha darasa kwamba mtoto wenu huyu ni mtu ambaye hawezi kucontrol hasira zake, ni mtu ambaye hawezi kuamiliana na viumbe, bila shaka hataweza kuamiliana na mtoto wangu, kwa sababu kijambo si kijambo hapa alikuwa anampiga huyu paka. Kwa hiyo sitampa mtoto wangu. Vijana wa siku hizi tukirudi, hili swala litakuwa kwenu, kwa sababu na nyinyi na mimi pia tu vijana hapa kwa pamoja tunaweza tukalitazama hili kwa mtazamo wetu. Mimi natanguliza hii mada tu kwamba jambo kama hili limemkosesha mke mtu kama huyu kwa sababu tu namna anavyotritiana, anavyokabiliana na wanyama. Kwa hiyo swala la adabu ni jambo ambalo latakiwa lazima kwanza moyo upondwe pondwe, halafu uthamini vitu mbalimbali. Umthamini paka kwa upaka wake, kuku kwa ukuku wake, umthamini punda kwa upunda wake. Kwa diri unavyoweza kukaa na kuishi nao kwa namna inavyotakiwa, basi ndivyo ambavyo moyo wako unalainika na moyo wako unakuwa na tawadhu na moyo wako unapata yale malezi hasa ya kiadabu ambayo hata wewe ukipewa elimu kiasi gani, basi elimu yako inaweza hata mtu ukajificha ukaonekana mtu wa kawaida, lakini tu tunaambiwa kwamba elimu, utukufu wa elimu haujifichi kwa mtu kwa yoyote, lakini bila shaka yoyote utakuwa ni mtu ambaye utathaminika kwa sababu umeweza tu kuwa vyema katika swala la adabu. Kwa hiyo hili linakwenda katika sura kama hiyo unapoingia kwa mtu. Nitoe mfano mwingine kwa sababu mifano ndio inafundisha zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametumia zaidi mifano katika kutufahamisha. Mfano katika unapoingia kwa mtu, umekuta umeingia kwenye ukumbi, umekaa kitako, kuna feni pale. Mtu akajifanya yeye anajua sana kuwasha feni, au kuna TV, kuna remote, akajifanya mimi ninakotoka mimi ya mambo haya ya kawaida tu nimeshazoea, nachukua remote anawasha, anaingia anawasha feni. Kiadabu hasa, kiutaratibu hasa, kinidhamu, ni bora uambie wenyeji wako joto kidogo, naomba feni, au ukauliza ili feni linafanya kazi, au kwa namna yoyote, muradi kwamba usiwe wewe nahusika moja kwa moja na nyumba ile. Pengine feni lile kuna fundi katoka muda si mrefu, limetegwa tegwa tu, atarudi na ukatokea wewe kama mgeni, ulipofika pale ukaingia ukawasha, tahamaki, umevuruga kila kitu, shoti au ukaangukiwa na feni au almuradi. Hapa pana kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sisi. Kuna mwingine remote akiingia nyumba ya mtu, akiingia yeye kila kitu atachakura, atafungua hata vitabu. Umeingia pengine wewe ni msomi sana, lakini nyumba ina makabati yamepangwa vitabu vingi, au meza, ukaona chukua tu vitabu. Unaweza kukuta ukaambiwa bwana, kwenye kitabu hichi kulikuwa kuna shilingi 200,000 hazionekani tena. Unaweza ukasingiziwa au yakaja mazingira ambayo ni mabaya kwa sababu tu hukufuata ule utaratibu. Hii ni nidhamu ambayo ndio adabu yenyewe katika hata kuingia ndani ya nyumba ya mtu kama ni mgeni. Basi ni vyema kwanza kila kitu ukauliza. Hata kama kuna sehemu unaona kama kwa mlango unavyoonekana kile ni choo, lakini ni afadhali uulize kwanza, jamani, choo kiko wapi? Ni afadhali ujifanye mjinga kwa ajili ya kutaka kujua. Kwa hiyo hii mada ni pana sana. Tunapokaa na watoto wetu, basi ni vyema sana tukawa tunawapa mwongozo kama huo, kwamba unapoingia kwa mtu basi fanya kadha wa kadha, unapotaka kula basi kula kwa mtindo kama huu, sema bismillahir rahmanir rahim, mwache mtu mzima aanze kutolea, fanya kadha wa kadha. Almuradi kwamba kila kitu unamfundisha mtoto kwa mpangilio mzuri wa kuyatenda yale matendo, ili tu iweze kuwa jambo, iweze kuwa kwake yeye mtoto yule kumesheheni, kumeshiba adab, na akaweza kufanikiwa katika maisha yake haya ya dunia na kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuko salama. Kwa hiyo mimi nimetanguliza mada, na upande wangu wa kulia naye Ustadh Omar, na upande wangu huku naye Ustadh Mudrik. Yeye nitaanza na huku huku ambako kipaza sauti kiko, kwamba je, Mudrik, tumezungumza, nadhani mada umeipata vizuri. Naam. Sasa katika mada kama hiyo, una neno la kusema kwanza kabla pengine hatujaulizana lolote? Una neno la kusema lolote kuhusu mada hii inshallah?
Inshallah. Kwanza kabisa imezungumzwa kwa upana wake mada, japo ni kwa muda mfupi, lakini tukirudi kwenye historia, tukiangalia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajashushiwa kwa mara ya kwanza wahi kule alipokuwa, Jibrili kwanza alimjaribu kiwango chake cha adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabla ya kumpa elimu, kwanza alimwangalia, je, ana adabu kiasi gani? Pale alipomwamrisha Mtume asome na yale majibu aliyotoa Mtume, Mtume hakumwambia moja kwa moja sisomi, kwa sababu ingeonekana ana chembe ya kibri, lakini kwa ule adabu yake aliyokuwa nayo, yale matamshi aliyomjibu tu Jibril akajua bila shaka huyu mtu adabu yake imefika katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo inatupa picha kuwa Mwenyezi Mungu kabla ya kumtengeneza mtume, kumpa wahi kwa mara ya mwanzo, kwanza alianza kumjenga katika adabu. Manake hili ni jambo kubwa kabisa, na sisi tunapata kuona hapa kuwa hata sisi kabla watoto wetu hatujawafunza jambo lolote, hili ndilo jambo la kwanza kabisa kuwafunza kama ulivyozungumzia kwa upana wake. Kwa mimi nahisi hii mada hii au kipengele hichi kina umuhimu mkubwa kabisa, kwa sababu adabu ndio kila kitu, na adabu imebeba kila kitu ndani yake. Elimu haina maana kama mtu itakuwa hana adabu. Hata tukiwaangalia kuna mashehe au kuna vijana wadogo kabisa elimu zao sio kubwa, lakini wanapanda katika mimbari kubwa kubwa kutokana na ile adabu wanayoonyesha mbele ya mashehe zao. Lakini hata ingekuwa wana elimu kubwa kiasi gani, ile wangekosa ile adabu tu, basi wasingepata fursa kama ile. Kwa mimi kwa upande wangu nitachangia kwa namna hiyo.
Naam. Asante sana. Na Ustadh Mudrik hapa ameweza kuizungumza kwa ufasaha vile vile kwamba adab ni kipengele ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume alikuwa alitazamwa na akatufundisha kitu. Mtume sallam hakusema kwamba sisomi, lakini anasema mimi si mjuzi wa kusoma, maana biqari'in, mimi si mjuzi wa kusoma, mimi si wa kusoma lakini katika jamii yetu kazungumza hapa kwamba mtoto anamwambia tu hebu nioshee vyombo, si nishakwenda dukani mie. Tena anamwambia mzee kwa ukali, si nishafanya kadha kadha. Si manake si ndio anatangulia kuonesha vile vile utovu wa nidhamu wakati mwingine. Na hichi aliweka kibakuli hapa nani, sikuniambia niweke hapo. Yani inakuwa maneno ambayo pia watoto watakuwa wafunzwe namna tu ya kumjibu mtu. Hata kama pengine umechoka, unaambia mtoto wako kwamba hata kama umechoka, nimekutuma sana, lakini kauli nzuri za kusema, mwambie mama, nimechoka kidogo, lakini kidogo nitakwenda, au jilazimishe kwenda, kwa sababu mtoto hachoki kwa mzazi wake. Na ikiwa mtoto kafunzwa vizuri, hasa hata akichoka basi kwa sababu anajua thamani ya mzazi wake, kuchoka hakutamzuia, labda kuumwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo umezungumza kwa vizuri vile vile. Ustadhi Omar, wewe katika mada hii una lipi la kuchangia inshallah?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kweli hii mada ni mada pana sana na tumefaidika mengi hapa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ali, lakini niendelee tu kurudia mule mule alimosema kwamba tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wakati wa baada ya kupewa utume, hata kile kisa cha paka yeye kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile huruma yake kwa wanyama, basi alichana nguo yake akamwacha mnyama starehe pale, yeye aondoke.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Pia katika kuamiliana na watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa adabu yake iliyo nzuri, ndio maswahaba wale kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar bin Khattab na ukali wake, lakini alitoka katika dini ile ambayo si sahihi, akaingia katika dini iliyo sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile adabu zake. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, ungelikuwa mkali msusuavu wa nyoyo, mwenye nyoyo ngumu, moyo mgumu, basi hawa masahaba wote wangekukimbia. Lakini kutokana na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole, alikuwa ni moyo wake ni mlaini kwa watu, alikiamiliana vizuri na watu, basi ndio ikawa sababu ya hawa maswahaba kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu ukatufikia kama hivi tunavyoona leo.
Naam. Asante sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa adab. Mwalimu mkuu wa adab ni Mtume sallam aliyepokea kwa Jibril alaihi salam. Nabiyullahi Musa alaihi salam, wakati anaamiliana, anafuatana na Khidri katika safari ile ambayo ni kisa kirefu kinapatikana katika Suratul Kahfi. Nabii Musa wakati anamwambia na Khidri kwamba anataka kusoma kwako na mimi nimeelekezwa nije kusoma kwako. Khidri anamwambia unaweza kuvumilia? Basi usiniulize kitu. Pale alikuwa anatufundisha pia hata baina ya mwalimu na mwanafunzi kwamba mwalimu atakiwa atoe mwongozo na mwanafunzi autii mwongozo ule. Usiniulize kitu. Kaja kuomba radhi kwamba aliuliza akakosea, akamwambia bwana samahani, nimeuliza nimesahau. Lakini mwisho kafikia ya tatu, ile hatua ya tatu akasema kama nitakuuliza chochote basi itakuwa farq baini wa baini, itakuwa ndo mwisho kutengana baina yangu na itakuwa ndo basi elimu sijaweza kuendelea nayo. Kwa hiyo pia katika lile kuna kitu adab tumeliona baina Nabii Musa, lakini Jibril alayhi salam katika hadithi maarufu iliyokuwa ilosimuliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, wakati alipofika kwa Mtume sallam akiwa shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri, nywele nyeusi sana, nguo nyeupe sana. Alipofika kwa Mtume sallam, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaegemeza magoti yake mawili kwa magoti yake mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake ukiuangalia mkao unapata picha vipi kakaa mwalimu na mwanafunzi wake. Maanake ni utulivu hali ya juu, akawa anauliza panajibiwa, panauliza, wanaulizana. Kwa hiyo namna kama hiyo tunajifunza adab. Kwa hiyo hawa ndio kioo chetu katika swala la adab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao karibu sana masahaba, akawafundisha adab kiasi kwamba wale masahaba wakiwa huko mbali kabisa na Mtume, kuna watu wanaathirika na matendo yao. Na watu kama walivyosema pia walikuwa wanasilimu kwa kuona masahaba. Ikiwa hawa ni wanafunzi wa huyo anayeitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo mtume atakuwa vipi? Ana kiwango gani cha utukufu na adabu? Kwa hiyo sisi zaidi ambao ni walimu, mashekhe, wahadhir wanaotumia membari hizi, ambao watakuwa kuna watu wanawatazama wengi, hawa ni watu ambao watakiwa somo hili wao kwanza walishike katika kulieneza kwa jamii, halafu wawe watu wanaheshimiana, wawe watu wanawapa watu nafasi zao. Mtume sallam alikuwa anawapa nafasi zao hata makafiri, seuze Waislamu, mashekhe, seuze watu wenye ilmu. Mtume sallam alikuwa anawapa nafasi mpaka siku moja akasema, anzili nasa manazilahum, waekeni watu katika makao yao, waekeni watu katika nafasi zao. Na ilitokea hata makafiri, siku moja mtu anasema, atakapokujieni mtukufu wa watu faakrimuhu, mpeni heshima yake. Mtukufu wa watu, inawezekana huyo si Muislam, lakini huko anakotoka kijiji chao ana nafasi yake ya kuheshimika. Kaja pale, basi na nyinyi msimvunjie heshima. Je, mtu ambaye kabeba ilmu? Je, mtu ambaye ni mzee, mtu mzima? Kwa hiyo tunapaswa kama ulivyochangia kwamba ni wakati sasa wa kuisambaza sana elimu hii na kusambaza sana suala hili la adab kwa watu, kuwajenga watoto wetu ili nyoyo zao ziweze kubeba tarbia hii na kuweza kukaa na watu wengine kwa vizuri, ili kabisa iweze kupatikana ile sura ambayo Mtume swalla sallam alitaka sisi tuwe nayo. Kwa kuwa wakati unaendelea kutuacha mkono, mimi nitakuwa na swali kwa Ustadhi Omar kidogo, halafu nitarudi kwa Ustadhi Mudrik. Swali langu Ustadhi Omar, unadhani hatujachelewa kuwajenga hawa vijana wetu katika majumba? Kwa sababu ndio vijana wanakuja kuwa maimamu wa kesho, wanakuja kuwa wakurugenzi, meneja, marais wa kesho. Na ikiwa tuna rais ambaye atakuwa ana somo hili vizuri, adab, basi wananchi wake wote atawaona watukufu, atawaona ni watu wanastahili nini, atajua watu hawa wanastahili kitu gani, mkurugenzi, mtu wa nyumba, manake baba, mama, wote hawa. Je, unahisi hatujachelewa? Na kama tunataka tufike vipi tufanye yani?
Haya. Kwa kweli hatujachelewa kwa sababu malezi yanaanza na wazazi nyumbani, kama mashehe zetu wanavyotufahamisha na Qur'ani na Sunna zinavyotufahamisha kwamba malezi yanaanza kwa wazazi. Kwa hiyo mzee anapokuja ana nafasi ya kuangalia mwenendo wa mtoto wake tangu ndani mwake. Kwa mfano, kuna mzazi mmoja nilimshuhudia mtoto wake anatoka katika moja ya taasisi za elimu anarudi, lakini kurudi kule kwake anamkuta ana saa, wakati saa ile hakumpa yeye wala hakumpa pesa ya kununua saa, lakini alipomkuta na ile saa akamuuliza, umeipata wapi saa? Akamwambia nimeiokota huku ninakosoma. Akamwambia irejeshe saa ya watu. Kwa hiyo yule mtoto siku ya pili aliirejesha ile saa ya watu, lakini angemwachia basi angekuwa na tabia ile ya kuokota vitu saa nyingine vya wizi. Kwa hiyo na kwa kweli katika kulijenga hili tufuate zile nyenendo ambazo dini yetu imetufundisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 8, Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao hupata hofu. Kwa hiyo kujenga hofu katika nyoyo za vijana wetu kunatuwezesha sisi kupata vijana ambao ni waadilifu makazini, vijana ambao kama watu wema waliopita walivyokuwa wakilea vijana wao. Kwa hiyo mtu akiambiwa ittaqillah, anapofanya dhulma akiambiwa ittaqillah, basi ni mara moja kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuacha kufanya ile dhulma. Kinyume na watu ambavyo wanalea vijana hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, nyoyo zao ziko susuavu, hata ukiwatajia Mwenyezi Mungu basi wanaona ni kawaida. Kwa hiyo kuwalea vijana wetu katika misingi hiyo kutasaidia hata katika sehemu za ajira, wizi kupungua, rushwa, ulaji wa rushwa, ulaji wa mali za umma kupungua na watu kuishi katika mustawa unaotakikana.
Mashallah, alhamdulillah. Upande wako Mudrik, Ustadh Mudrik, wewe unaweza kutuambia kitu katika wazazi? Inafikia wakati kama vile wanawaogopa watoto wao, mzazi anaogopa kumkera mtoto. Unadhani tiba yake ni ipi kwa mchango wako, ili kuweza kuwashitua kidogo na kuwakumbusha kidogo wale wazazi ambao anadhani nikimkera mtoto litakuwa tatizo jingine? Je, hapa kipi unahisi kifanyike?
Nahisi tiba ya kutibu jambo hilo ni kumshiba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya umri alioishi Mtume Muhammad kaonesha ni vipi mzazi anaweza kukaa na mwanawe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alishawahi kuwa mzazi kwa wana wao. Kwa hiyo alikuwa anaonesha jinsi gani malezi yanahitajika ya mzazi kwa mtoto. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwa mtoto kwa wakubwa zake, kina ami zake na babu yake aliyokuwepo. Kwa hiyo pia akaonesha Mtume ni jinsi gani mtoto anatakiwa awe kwa wazazi wake. Kwa hiyo manake kila jambo ambalo tutaliangalia basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalionesha. Kwa hiyo ili jamii iweze kujengeka, manake watoto wawe na adabu kwa wazazi wao, na pia wazazi wawe na uwajibikaji mzuri kwa watoto wao, ni kuangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu yeye ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu anatuambia mtume ndio kiigizo chema. Kwa maana yake kama ni kiigizo hakuna alichokiacha. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wao kwanza wamshibe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndipo wayapeleke mafunzo aliyoyapata wao kwa watoto wao, kwa sababu ikiwa mzazi hajaathirika na adabu au hajaathirika na chochote, basi mtoto wake hawezi kufuata yale anayotaka. Kwa sababu kuna wazazi hivi leo, mzazi mwenyewe tu hapitwi na maholi tena. Wazazi wengine tunaona wazee wetu maharusini wanapita katika magari wanaoyafanya, eti kama mzee anafanya vile alafu mwanawe yuko njiani anamuona. Sasa vipi mzazi atamkataza mwanawe yale anayoyafanya? Kwa sababu ikiwa mzazi anapiga ngoma mtoto kuicheza, basi hatuto laumu.
Mwingine ana sigara mdomoni anasema usivute sigara.
Sasa inakuwa ni kazi bure. Kwa kwanza wazee wao waathirike, alafu baadaye ile athari itakayoonekana kwao, bila shaka na watoto wataiga yale ambayo wanayapata kwa wazazi wao.
Asante sana. Kuna kauli inakuwa tunaisema kwamba idha aradta an tara ibnaka yusalli faj'alhu yaraka amamahu tusalli idhan tastati' an taqula lahu ya bunayya salli. Ikiwa unataka kumwona mtoto wako yuko mbele anaswali, basi kwanza kuone wewe unaswali, kisha kwa hivyo unaweza ukawaambia mtoto wako mwanangu swali. Naam, kipindi kimekwenda vizuri alhamdulillah, kipindi cha Wasaa Wako ambacho mada ya leo ilikuwa ni mfululizo wa mada zetu ambazo hata wiki iliyopita tulizungumzia malezi, lakini leo tulikwenda malezi katika kipengele maalum, adab katika malezi, na tukaona kwamba ni somo pana ambalo muda huu tuliochukua kwa kweli hautoshi. Tumebanabana tukakata, mradi tu tuweze kupata faida yoyote, kukumbushana na wenzetu ambayo natuangalia katika channel hii ya yetu Alhilal TV. Ni kipindi hichi cha Wasaa Wako ambacho kila wiki hukujia, na lengo ni kuweza kukumbushana, kuhimizana na kusogezana katika kheri, si kwa jingine lolote, bali ni kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata mapenzi yake vile vile. Kwa hiyo nikwambie tu kama bado huja subscribe, basi subscribe kwa ajili ya kupata mengi. Jiunge na channel hii kwa ajili ya kupata hotuba mbalimbali za Ijumaa, kwa ajili ya kupata darsa kama hizi, vipindi kama hivi, Qur'ani na mashekhe mbalimbali wanapotujia na tukawafikia kwa ajili ya mawaidha na mihadhara yao. Kwa hiyo insha Allah niseme tuanza, asiwashukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Nilete shukrani zangu kwanza kwa kameramani wetu ambaye anatufanya sisi tuweze kufikisha hili. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na vile vile Ustadh Omar kwa kuja hapa na kuwa na sisi pamoja. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri, na muda huu hujautumia bure, pamoja na Ustadh Mudrik. Muda huu hamjautumia bure, bali ni muda ambao hata malaika wa Mwenyezi Mungu hawaachi kuwepo katika vikao ambavyo ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi kabisa wa Qur'ani na hadithi za Mtume, bali tunapata na hatuondoki patupu, hasa ikitegemeana nia zetu hazikuwa za mbaya, bali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikwambie tuendelee kushirikiana katika kheri kama hizi. Endelea. Mimi niliyekuwa nikiongoza kipindi hichi ni Ustadhi Ali Hilal, ambaye nikishirikiana na wenzangu hawa pamoja. Inshallah, baada ya hayo yote, endelea kuwa na sisi kwa mara nyingine tena. Ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.